Kwa mara ya kwanza katika historia ya soka la Tanzania itashuhudiwa ligi ya wachezaji wa zamani, yaani maveterani, itakayoanza Januari 18, 2025 ikihusisha wachezaji mbalimbali wa zamani. Ligi hiyo ambayo imeratibiwa na Tanzania Veteran Sports Promotion chini ya usimamizi wa Shirikisho la Soka Tanzania TFF inatarajia kuwa na msisimko mkubwa kufuatia wachezaji waliowahi kuwika zamani kurejea dimbani kukipiga katika ligi hiyo, huku mchezo wa Ngao ya Jamii utakaozikutanisha Simba na Yanga Veteran ukitarajiwa kuwa kivutio kikubwa.
Ngao yetu ya Jamii tunategemea kucheza tarehe 12 mwezi wa kwanza 2025 katika uwanja wa KMC muda wa saa 10 jioni au saa 10 alasiri. Timu zinazokwenda kucheza ni Yanga Veterans pamoja na Simba Veterans. Ndio maana hapa mmewaona leo wawakilishi wao wako mbele, ambao leo tutawagaia leseni za wachezaji wao pamoja na mambo mengine. Kwa hiyo hilo ndio jambo la kwanza la ufunguzi wa ligi yetu. Kinachofuata ni ratiba ya ligi kuu. Ratiba ya ligi kuu ya maveteran tunategemea itaanza tarehe 18 mwezi wa kwanza 2025. Ratiba hii ina makundi makuu matatu. Tuna timu za mikoani ambazo kundi lenyewe ni kundi C ambayo tuna Moro Veterans, tuna Moro Stars Veteran, kuna Reli Family, kuna Ilula, kuna Nyanyembe na Igembe Nsabo. Hili ni kundi ambalo watacheza home and away, kwa hiyo watafuatana. Lakini makundi yaliyobakia yote ni timu za Dar es Salaam, yako makundi mawili kati ya matatu. Kundi la kwanza, kundi A ambayo ni Simba Veterans, Mango Garden, Uhuru Veteran. Hii Uhuru inatoka mkoa wa Kilimanjaro na yenyewe itakuja kucheza na itafuata huko kwao, home and away. Kuna Azam Veterans, kuna Ilala Veteran na kuna Kibada Veterans. Kundi jingine kundi B, kundi lina Yanga Veteran, kuna Temeke All Stars, kuna Mango, kuna Mipango Veterans, kuna Baruti, Galatsco na Buguruni Veterans. Haya ndiyo makundi matatu ambayo nilianza na la C nikaja na A na la B ambao watacheza home and away. Kwa kila timu itakuwa na kiwanja chake cha nyumbani.
Upande wa wachezaji wa zamani wa Simba, Yanga na Azam Veterani, kila mmoja amevutia kwake akiamini timu yake itaibuka na ushindi.
Sisi kwa upande wa Simba Veteran tumejiandaa vizuri kwa ajili ya ligi hii, na hata ukiangalia kwenye upande wa usajili tumejaribu kusajili wale wachezaji waliocheza Simba kwa mafanikio makubwa. Tumesajili wachezaji wengi tu na nategemea watakuja kukuonyesheni kitu ambacho watu wengi hapa mliokuwepo hamjawahi kuona. Maana ukiangalia kwa upande wa nyuma kuna wachezaji ambao nadhani mlikuwa mnamsikia tu, kuna Mustafa Oza, kuna George Masatu, kuna Jerry Santo, kuna Saidi Koko, au nadhani mmewasikia. Alafu ukija kwa mbele kuna Dua Saidi, kuna Machupa, wako wachezaji wengi tu ambao tumewasajili, tunategemea watakuja kufanya mchezo mzuri, na Yanga wanatufahamu. Mara ya mwisho tulikutana nao sehemu pamoja na nani zao tukawapiga kimoja tukamaliza mchezo. Kwa hiyo wanatujua vizuri sana.
Mimi nasema sisi tumejiandaa vizuri. Unajua siku zote unapoanza safari, safari inakuwa ngumu sana, lakini kwetu sisi safari hii nadhani itakuwa rahisi sana. Bwana Njovu hapa akasema wametupiga goli moja kule Arusha, lakini unajua siku zote nyumba inaanza msingi mzuri. Kwa hiyo mimi nasema sisi msingi wetu tumeuweka vizuri na hatuwezi kusema hapa waandishi wa habari, na yeye unajua hawa wanapenda sana mambo ya uchawi. Kwa hiyo mimi nasema tumejipanga vizuri na mechi itakuwa mzuri hiyo. Mimi naomba tu washabiki wetu waje kwa wingi sana na wapenzi wetu wa Yanga.
Sisi kama Azam hatuna maneno mengi kwa sababu tunaeleweka, ni timu bora ambayo tuna wachezaji wengi ambao walipita kwenye hii timu na pia tuna baadhi ya wachezaji kutoka mataifa mbalimbali. Tunahitaji ndugu zetu waandishi mje kuona Azam tumejipanga vipi, na sisi kwa hakika kabisa tumejipanga vizuri kwa ajili ya ligi hii. Nafikiri tuwape ruksa ya kukaribia katika uwanja wetu wa nyumbani ambao uwanja unaogopewa na timu nyingi hapa kubwa kubwa. Nafikiri hata hii watu watahama. Kwa hiyo nawaomba waandishi mje kuona Azamu tumejiandaa vipi. Asanteni sana.